Amina, amina, amina. Ndugu zangu, naendelea. Nilisema kwamba leo nitazungumza kwa habari ya ndoa za jinsia moja. Kuna uvumi au kuna maneno yamekuwa yakiendelea kusemwa, lakini hasa nita title ujumbe wangu kwa ushoga. Imezoeleka kuitwa ushoga, wengine wanasagana. Kwa hiyo kuna kusagana na kuna ushoga. Pale ambapo mwanamume ana akti kama mwanamke, pale ambapo mwanamke ana akti kama mwanamume. Mungu alimuumba mwanamume akiwa ni mwanamume, lakini Mungu alimuumba mwanamke akiwa ni mwanamke. Kwa hiyo chochote ambacho kinafanyika hapo, aidha kisayansi au kinamna yoyote ya kidunia, basi kinakwenda kinyume na neno la Mungu au kinyume na makusudi ya Mungu au kinyume na mpango wa Mungu. Mungu alimuumba mwanamume, lakini pia akaona sio vema, Mungu akamuumba mwanamke awe msaidizi wa mwanamume, na kupitia hao wawili basi kizazi kiendelee duniani na wazaliane, na walishapewa baraka za kuendelea kuzaliana tena na tena na tena. Sasa leo kumeibuka ndoa za jinsia moja. Wako viongozi wakubwa sana wa kidini wamekuwa wakiendelea kuzilaunch hizo ndoa za jinsia moja na wamekuwa wakiendelea kuziongelea. Sijajua nini kipo nyuma ya pazia, lakini ninachojua chochote kilicho kinyume na neno la Mungu, Biblia, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Chochote ambacho kipo kinyume na neno la Mungu, basi mimi nakiita dhambi. Maana nini? Dhambi ni uasi. Labda nitaomba niongelee kidogo kuhusu dhambi. Stage ya kwanza ni uasi, kuasi, kwenda kinyume na neno la Mungu inaitwa dhambi. Umeambiwa uende njia hii, wewe ukaenda njia ile, umeasi, umesaliti, umetoka kwenye makubaliano na mapatano. Hiyo inaitwa dhambi. Stage ya kwanza kabisa hiyo inaitwa dhambi. Tumekubaliana mpira huu tunakwenda kufunga goli lile, wewe mpira ule unakwenda kufunga goli la huku, unajifunga. Ile inaitwa ni makosa au ni dhambi, ni madhambi. Hata watangazaji utasikia wanasema anafanya madhambi. Kwa hiyo ni kuasi, umeasi makubaliano, umeasi mapatano. Baada ya kutoka dhambi, kinachofuata hatua ya mbele inaitwa maovu au makosa, iniquity. Lugha ya Kiingereza, dhambi kwa Kiingereza inaitwa sin. Kwa Kiingereza au kwa lugha zingine za kidunia inaitwa sin. Kinachofuata kinaitwa iniquity, inaitwa iniquity au makosa au maovu. Maovu sasa unakwenda tofauti kidogo. Kwa mfano umeambiwa uabudu. Ni kweli Mungu alituumba ili tumwabudu, na wewe kweli umeenda kuabudu, lakini umeenda kuabudu nini? Umekwenda kuabudu sanamu, umekwenda kuabudu mawe, umekwenda kuabudu mizimu. Ile tayari sasa ni maovu, ile ni iniquity, yale ni maovu, inaitwa iniquity. Ni stage ya pili baada ya kutoka dhambi. Dhambi ni kuasi tu, dhambi ni kuasi tu. Tumekubaliana tuende kanisani saa 5, wewe umefika kanisani saa 7. Ile ni dhambi ya kuasi, umeasi muda ule ambao Mungu amesema tukutane mahali pale kwa ajili ya ibada. Ile ni kuasi tu, lakini ziko stages zinazofuata mbele. Kwa hiyo inayofuata inaitwa maovu, ambayo ndio hiyo umeambiwa usiabudu, umwabudu Mungu, wewe ukaabudu, lakini ukaabudu kitu ambacho sio Mungu. Kwa hiyo tayari yale ni maovu, yale ni makosa. Baada ya kutoka hapo, kinachofuata kinaitwa nini? Kinaitwa abomination kwa lugha ya wenzetu, abomination. Machukizo kwa lugha ya Kiswahili, machukizo, abomination, machukizo, machukizo. Sasa machukizo ni kama yepi? Machukizo ndo pale sasa unapokuwa una mwanamume analala na mwanamume mwenzake, kwa mfano kulala na mwanamke. Mwanamke analala na mwanamke mwenzake kwa mfano wa kulala na mwanamume, yale ni machukizo. Kitabu cha Mambo ya Walawi kimeandika hizo habari, nitasoma hapo, mtanielewa baadaye. Kwa hiyo hayo yanaitwa machukizo au abomination kwa lugha ya kigeni, abomination. Lakini pia baada ya hapo kuna stage nyingine inaitwa machafuko. Hayo sasa ni zaidi machafuko.
Confusion kwa lugha ya kigeni, confusion, machafuko. Mfano wake mwanamume analala na mnyama, mwanamume anatembea na ng'ombe na mbuzi na punda na bata, mwanamke anatembea na mbwa. Hayo ni machafuko. Masturbation, machafuko. Kujichua, kusagana, machafuko. Mbele za Mungu ni machafuko. Mungu hatamani hata kutazama. Anapotazama tu basi mabaya yanakupata. Kwa hiyo hizo ni stage ambazo nimezizungumzia kuhusiana na maovu au mauzi au machafuko au machukizo au dhambi kwa Mungu. Lazima tujue pia nini maana ya machafuko, maovu, machukizo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tuwekane sawa hapo kabla. Sasa ninaomba niende moja kwa moja nikastiki kwenye jambo letu la mwanamume kutembea na mwanamume mwenzake kwa mfano wa kutembea na mwanamke, au mwanamke kutembea na mwanamke mwenzake kwa mfano wa kutembea na mwanamume. Hiyo inaitwa, upande wa mwanamume inaitwa USHOGA, upande wa mwanamke inaitwa kusagana na mambo kama hayo, mambo kama hayo. Mwanamume anatembea, anatumia maumbile ya nyuma kufanya mapenzi, ambacho ni machukizo mbele za Mungu, abomination. Kabla sijaendelea sana, naomba nisome Biblia katika kitabu cha Waebrania. Kwanza nianze na hicho. Waebrania sura ya 13, Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Nimesoma kitabu hichi. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Haijalishi papa, haijalishi askofu, haijalishi mchungaji, haijalishi maimamu, haijalishi shehe, haijalishi padri, haijalishi bruda, haijalishi raisi, haijalishi waziri, haijalishi mfalume, haijalishi mkulima, haijalishi mfanyabiashara, haijalishi mwalimu, haijalishi msomi, haijalishi kichaa, haijalishi mwenye akili, haijalishi mlevi, haijalishi. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Biblia inasema hivyo. Sasa basi, twende. Anasema na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kuna uasherati na kuna uzinzi. Uasherati ni mtu ambaye hajaingia kwenye ndoa, hajaoa, hajaolewa, lakini anafanya tendo ambalo wanafanya watu waliooa na kuoana, yani tendo la ndoa. Ile inaitwa ni uasherati, ni dhambi ile ya uasherati. Biblia inasema Mungu atawahukumia adhabu. Lakini uzinzi au uzinifu au adultery ni pale ambapo mtu ameoa mke, anamwacha mke wake, anakwenda kutembea na mke wa mwingine, au anakwenda kutembea na mtu mwingine wa kike ambaye sio mke wake. Ile inaitwa uzinzi. Unatoka nje ya makubaliano na mapatano na kiapo cha ndoa yako. Au mume au mke umemwacha mumeo, unakwenda kutembea na mume wa mwenzako, au unakwenda kutembea na mwanamume yeyote asiyekuwa mume wako. Ile ni uzinzi, na Biblia inasema Mungu atawahukumia adhabu watu wanaofanya hayo. Zaidi, ndoa iheshimiwe na watu wote. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Mungu awabariki sana ndugu zangu, nawapenda sana sana. Nawaletea haya masomo au jumbe hizi ili kusudi tuweze kwenda kwenye laini moja ya kumpendeza Mungu. Hilo ndo kusudi letu kuwepo chini ya jua. Tunatakiwa kumpendeza Mungu vile Mungu ameagiza tuwe. Kinyume na hapo, mengi yatatupata. Tutaona mvua hazinyeshi, tutaona mafuriko, tutaona majanga mbalimbali, njaa, ukame, tutaona vifo, magonjwa ya milipuko ya ajabu, Lakini hatutajua kumbe ni Mungu anatuadhibu kwa sababu tumetoka nje ya kusudi lake, nje ya neno lake. Mungu awabariki sana. Amen.